Na viongozi wa kituo hiki ya kwamba wanahitaji sasa hawa wanafunzi kuendelea kuwafuatilia ili waweze kufikia malengo yao kama ambavyo wamepatiwa ufahamu na mtaji huo. Lakini nilikuwa najiuliza, naangalia zile sweta, nikafikiri labda, sijui kama risala itakuwa inasema chochote, lakini mimi ningefikiri mgeni rasmi, kama itawezekana, hawa vijana kuwatafutia soko la hizo talanta walizopata. Sweta kama hizo ukienda kwenye mashule ya sekondari au mashule ya msingi wanaotumia masweta hasa hapa Arusha, ni tenda moja kubwa sana ambayo inaweza ikawasaidia kuinuka kiuchumi.
Wahitimu wengi, asilimia kubwa wamepitia kwangu kuwatambulisha kwenu, na walikuwa wengi sana. Na niseme tu neno moja juu ya hawa 12 ambao mmefanikiwa, kwamba hii ni neema kwenu. Nimewapitisha kwenye ofisi yangu zaidi ya wanafunzi wengi, lakini nimeona kwamba nyie mmepata neema ya kuchaguliwa na kujiunga na chuo hiki. Nendeni basi mkawe mfano mzuri wa kuigwa, nendeni mkatumike vizuri, nendeni mkawe chachu. Ofisi hii ambayo mmejengewa hapa, kwa sababu mnapopewa cherehani hii ni ofisi kubwa, ni mtaji mkubwa. Nendeni mkatumie kule mtaani, mkaitangaze chuo hiki chetu ambayo kiko katika eneo la
Wazazi, nendeni mkashikamane na hawa watoto, wawezesheni hata kuwatafutia maeneo ya kufanya kazi, watafutieni na mitaji. Kama mtoto ana ujuzi na kilichobaki tu ni mtaji, na ni nafasi yako wewe mzazi kumtafutia, ni kwa nini usimtafutia? Uza hata ng'ombe, mpe mtaji afanye kazi. Lakini lingine nimesikia mlipoanza mlikuwa na watu 86 kama sijakosea, mlipoanza kituo, lakini leo wamekuwa wachache sana, na tumesikia pia na changamoto ambazo zinawafanya wengi washindwe kumaliza. Kama kulikuwa na mbinu inatumika kipindi hiyo ili kuwapata watu, maana sijui sasa inawezekana labda ni watu hawana mwamko wa kujiunga na mafunzo haya, au labda ni uwezo wa kituo. Kama kuna namna mnaweza mkatushirikisha hata sisi wakati mnawaingiza wapya, tushirikisheni. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano yoyote itakayohitajika ili kuhakikisha mnafikia malengo. Lakini lingine ni kweli kuna kipindi nilikuwa nawakuta watoto wadogo wadogo huku, lakini nilikuwa napita kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji hichi cha ng'ambo hapo wa barabara. Kwa naambiwa kulikuwa na chekechea, sasa sijui bado ipo. Kwa kweli nilikuwa nawakuta watoto naambiwa kuna chekechea. Kama itatokea kuna jambo na ambalo sisi serikali tunapaswa kufanya ili kituo hiki kiweze kufikia malengo yake, msiache kutuambia. Mimi niko tayari wakati wowote kushirikiana na nyie ili tuweze kufikia malengo.
Naitwa Lightness Elisha, mhitimu wa chuo cha Yeriko kinachojihusisha na kutoa kozi ya kompyuta na tailoring. Kipekee namshukuru Mungu na naishukuru chuo kwa sababu wameweza kunipa elimu na kunipa ujuzi. Nimeweza kumaliza leo na uwezo wa kwenda kufanya kazi na kufungua ofisi yangu mwenyewe na kuweza kuwasaidia wengine ili wafikie malengo yao kama mimi.
Makofi kwa kaka Wepa. Huyo ni kaka.